Wanawake wavivu jamani, wanawake wavivu, mwamke majumbani mfanye kazi. Lakini kwa upande wa wateja wangu ninawakaribisha sana. Kelliebrowsbeautybarsaloon kuna vitu vingi sana ambavyo ni very unique ambavyo vitaleta mtazamo chanya kwa Wanangara, kwa sababu malengo yetu ni kuleta vitu ambavyo ni vya tofauti. Kwa hiyo karibuni sana sana sana.
Bilomo TV, asante sana wewe ambaye umekuwa kututazama kila wakati, na asante sana wewe ambaye umeendelea kuwa una subscribe, una comment, una like, na unachotakiwa kufanya tu ni kuendelea kufanya hivyo ili wa kwanza kutazama video zetu. Na katika mwendelezo wetu wa kutembeza kigoda, leo kigoda changu nimekitembeza sehemu moja inaitwa Kabanga wilayani Ngara, na nimekutana na bonge moja la mchongo. Nikupe mchongo wewe ambaye uko maeneo mbalimbali na hujui kinachoendelea. Nikwambie tu kwamba habari tayari imeshakuwa kubwa, na kwa sasa ninavyoongea niko nje ya jengo ambalo unafanyika uzinduzi wa saluni moja babu kubwa katika kata ya Kabanga wilayani Ngara. Mimi naitwa Andrew Emmanuel Kadida, tembea na mimi mpaka mwisho nikusimulie kile kinachoendelea. Unavyotazama sasa niko nje hapa, nitapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wana ambao wako mahali hapa na watatueleza wako hapa wanafanya nini na ni shughuli ipi ambayo inaendelea kwa sasa. Twende tuanzie hapa. Majina yako naitwa nani?
Naitwa The Brown.
The Brown, The Brown. Hem, tuambie The Brown, uko hapa kwenye uzinduzi mkubwa wa saluni moja babu kubwa. Ha, nini unafanya hapa? Kwa sababu mara kwanza nimekuja nimekukuta. Ni nani unashughulika na nini sehemu hii?
Mimi hapa ni kama tu mfanyakazi. Japokuwa ni saluni ya dada yangu, kwa hiyo nipo namsaidia mambo hivyo yani.
Mwitikio ukoje mpaka sasa hivi?
Mwitikio? Kiukweli na furaha sana. Na furaha sana. Kwanza tumeanza mpaka tumefika hii hatua. Namshukuru sana Mungu.
Niambie, wewe ni mmoja ya watu ambao walikuwa karibu, naweza nikasema na mmiliki. Pengine tukizungumza changamoto unaweza ukawa huzijui sana, lakini kuna baadhi ya changamoto ambazo mlikuwa mkikutana nazo mpaka shughuli inakamilika. Kiuchache.
Yeah. Changamoto zipo. Changamoto zipo. Mi nimeanza mwanzo na dada kwanza anaanza kufungua hii saluni. Yaani tumeanza mpaka hapa. Nilikuwa naye. Kwa hiyo najua changamoto zipo, japokuwa siwezi kuelezea sana, lakini changamoto zipo.
Okay. Wewe kama mfanyakazi wa eneo hili, mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnatoa huduma iliyo bora kwa wateja wenu?
Ya, tumejipanga vizuri kutoa huduma kwa sehemu yoyote ile, tupo kuwahudumia.
Sasa mtazamaji wa Bilomo TV, kama unavyotazama, nazungumza na baadhi ya wana ambao wamefika katika eneo hili kwa ajili ya uzinduzi mkubwa wa saluni moja babu kubwa ya kike ambayo inapatikana katika kata ya Kabanga wilayani Ngara. Na nimesahau kitu kimoja, unajua jina la saluni bado mimi linanichenga kidogo. Inaitwaje saluni?
Saluni inaitwa KellieBrowsbeautybarsaloon.
KellieBrowsbeautybarsaloon. Kibantu hicho. Sawa, mtazamaji wa Bilomo TV, kama unavyotazama, twende moja kwa moja ndani. Hapa ni nje ya jengo la saluni na hapa sasa tumeanza kuingia kwa ndani. Kama unavyotazama, kuna baadhi ya shughuli, naweza nikasema ni shughuli za ushereheshaji zinaendelea mahali hapa. Kama unavyotazama, baadhi ya wadada wakaka wako hapa, wako katika mchakato wa uzinduzi wa saluni hii ya kisasa. Naweza nikasema ni saluni moja kubwa sana, ukiangalia kwa mazingira ya hapa Kabanga, lakini pia ukiangalia kwa mazingira ya Ngara nzima, au naweza nikasema wilaya nzima ya Ngara, naweza nikasema ni saluni moja babu kubwa ambayo kama ni mmiliki amejipanga kweli kweli na amefanya uwekezaji ambao ni mkubwa sana. Niko na moja ya kaka hapa najaribu kushughulika na upambaji, nahitaji nizungumze naye pia. Niambie majina yako, naitwa nani?
Naitwa Brighton.
Ble?
Brighton.
Brighton. Nataja ki Dar es Salaam, Dar es Salaam. Wewe ni mkazi wa wapi?
Ngara.
Ngara.
Mbona sasa uangaza hauonekani usoni? Sawa. Uko hapa nimekukuta, ninakutazama unajaribu kufanya shughuli mbalimbali hapa. Wewe ni nani na unashughulika nini kwenye hii saluni?
Mi nanili anayefungua hii saluni ni dada yangu.
Dada yako.
Yeah.
Umekuja kumsupport, si ndio?
Tumekuja kusupport.
Hem, tuambie mwitikio mpaka sasa ukoje siku ya leo?
Wewe mwenyewe kama unavyoona hapa toshi, watu washaja. Yaani kama unavyoona tu watu Pashataradadi.
vitu vimeshaanza kulio. Ndio. Tuambie yule anayekutazama pengine anahitaji kufahamu zaidi shughuli za hapa, lakini pia namna ambavyo mmejipanga siku ya leo kuhakikisha kwamba kila anayefika hapa mnamkaribisha.
Hapa sisi yani sisi hapa tuna kama yani tunavyofungua hii saluni kuna huduma nyingi zitatolewa hapa. Kuna kusuka, kuna kubandika kope, kuna kubandika kucha, kuna kupaka rangi. Yani kuna huduma nyingi sana zinatolewa.
Sawa, mtazamaji wa Bilomo TV, asante sana kwa kuendelea kututazama. Nazidi kuongea na baadhi ya wana ambao wako hapa, nazungumza na mmoja mmoja. Sasa nahitaji nimpate mdada walau hata mmoja hapa. Nipige naye story, si ndio? Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko freshi?
Fresh.
Unajisikiaje kuwa eneo hili?
Vizuri.
Niambie, wewe ni mmoja ambao watu wako hapa, sijajua unahusikaje kwenye hili tukio.
Mi ni mteja pia ni mtu ambaye naweza nimekuja kwa ajili ya kumsupport.
Okay. Tuambie mpaka sasa hivi mwitikio ukoje?
Mwitikio ni mzuri, maana kitu ni kizuri na kinaonekana.
Okay. Unaambia nini wanaokutazama, pengine ni ndugu zako, marafiki wanahitaji pia kumsapoti dada yetu ambaye anazindua saluni hii?
Waje kwa wingi, wafurahie huduma itakayokuwa inatolewa hapa, maana ni kitu kizuri, amejitahidi.
Sawa, tunazidi kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamefika eneo hili na tayari niko na mwanadada hapa. Mambo?
Poa.
Nzima?
Nzima.
Kwa fresh? Na mimi naona. Majina yako naitwa nani wewe?
Janet Jackson.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Kabanga.
Ngara, Ngara hii.
Ndio.
Niambie Janet, umefika eneo hili na mwitikio tayari naona watu wameanza kumiminika. Wewe ni mteja au ni mfanyakazi au ni nani eneo hili?
Mimi huyu dada aliyefungua saluni ni mamangu mdogo, kwa hiyo niko hapa kumsupport. Ndio.
Umekuja kumsupport. Hem, tuambie Janet, unaonaje mazingira ya saluni? Umeshazungukia, umeshatembelea kila kona, yakoje?
Ni masafi of course, ni mazuri, yanavutia.
Unamwambia nini anayekutazama hasa mwanamke mwenzako?
Akaribie tu.
Sawa, mtazamaji wa Bilomo TV, asante sana wewe ambaye unazidi kututazama, asante sana wewe ambaye unaendelea kututazama, na tayari niko hapa, naweza nikasema ni kama reception, ni mbele mbele, lakini najaribu kuingia kwa ndani sasa. Hapo nilikuwa nje na sasa nimezama ndani kama unavyotazama mtazamaji wa Bilomo TV. Yes, kama unavyotazama mtazamaji wa Bilomo TV, yaani mazingira ya saluni ambayo inafunguliwa leo au inazinduliwa rasmi siku ya leo, na tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza. Kama ulivyotazama baadhi ya watu ambao wako hapa, tumepata nafasi ya kuzungumza nao, lakini nilitamani pia kama ningepata mmiliki wa eneo hili tukapiga naye story, tukazungumza namna gani ambavyo alidhubutu, ni namna gani ambavyo alikuwa na idea ya kufanya maandalizi ya hichi kitu. Na unajua wakati mwingine kuna baadhi ya mambo lazima uone fursa. Unaweza ukasema hii ni fursa ambayo yeye ameitafuta na akaamua ailete kata ya Kabanga wilayani Ngara. Kama unavyotazama ni mazingira ya saluni hii ambapo wanawake watakuwa wanapata huduma mbalimbali, lakini kwa hapo baadaye tukipata mmiliki atakuja kutuelezea vizuri huduma hii namna ambavyo zitakuwa zinapatikana. Zipo huduma nyingi kama unavyoona hapa mbele hapa, huduma za kike kama unavyotazama hapa, mambo ni mazuri kweli kweli. Kama unavyotazama keki tayari imekwisha andaliwa kwa ajili ya shughuli ya siku nzima ya leo. Kama unavyoona hapo keki imeandikwa Kelliebrowsbeautybarsaloon.
Nafikiri ndio jina la saluni yenyewe sasa. Unajua majina ya Kibantu haya yanakuwa yanatupa changamoto kidogo. Huu ni mlango wa kuingia sehemu nyingine huku kama unavyotazama. Ehe, hapo nimefungua. Na huku ni sehemu ya kufanyia makeup kwa ajili ya wakina dada na wakina mama pia ambao watapata nafasi ya kufika eneo hili kwa ajili ya kupata huduma. Nilivyokuonyesha mazingira yote, nafikiri bila shaka umeyatazama vizuri. Nimeongea na baadhi ya watu ambao wamefika kwenye hii shughuli ya uzinduzi wa saluni ya kike, uzinduzi wa saluni kubwa. Ukiangalia mazingira yanavutia. Sasa moja kwa moja nimempata mmiliki wa saluni hii ambayo siku ya leo inazinduliwa. Tutapata nafasi ya kupiga naye story, lakini pia tutazungumza mambo mengi, lakini kwa ufupi cha kwamba muda umekwisha enda sana. Mambo nzuri, mzima?
Poa, za kwako? Mimi niko poa.
Majina yako naitwa nani?
Naitwa Angel Eustace Deogratias.
Angel Eustace ndio mmiliki sasa mwenyewe.
Yes.
Ndio owner. Ndio Angel, tuambie ulidhubutu vipi kwanza? Yaani ile idea unawaza unasema mimi lazima niwe mtu wa hivi, ilikuwaje kwaje?
Kwanza nilipenda nachokifanya.
Okay.
Ya, mimi napenda nachokifanya, kwa hiyo nilikipenda, nikakiwaza, kikawa ndoto, baadaye ikatimia.
Okay.
Na ndio tuko hapa Kellie Brows.
Ndio, leo ndo siku yenyewe ya uzinduzi na nafikiri baadhi ya watu nimezungumza nao, nimepiga story nao, wamesema wanajisikia vizuri na nini. Sasa unamwambia nini yule anayekutazama kwa sasa ambaye ni mteja wako, yuko Kabanga, yuko Ngara hii, yuko nje ya mkoa, umejipanga vipi hasa kwa huduma?
Kikweli tumejipanga kwenye kazi, lakini wateja wote wa Kellie Brows tunawakaribisha sana kwa moyo mkunjufu, mkaribie, tutawapatia huduma ambayo inastahili, tutakuwa wakarimu pamoja na tutakuwa na gharama nafuu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 watu wapendeze. Yes.
Shughuli ya leo nini kwenye matukio ambayo yatafanyika leo, siku ya leo? Nini nafikiri naona maandalizi, nimeona keki, nimeona mziki, nimeona nini. Ni dodose kidogo.
Leo kwanza kabisa kuna ufunguzi rasmi. Tukishafungua kutakuwa kuna champagne, kutakuwa kuna keki, kutakuwa kuna muziki, pia kutakuwa kuna chakula. Ni hafla fupi tu ya kukaribisha watu wote wajumuike na sisi.
Yaani pia nifahamu huduma ambazo zinapatikana hapa za wanawake hizo za urembo. So, unajua sisi wanaume mambo mengine hatuna uzoefu nayo.
Huduma zinazopatikana hapa: kusuka, makeups ya aina zote za maharusi, simple makeups. Kutakuwa kuna huduma za kurepair mawigs, kubandika, kubondi, kuseti, kuosha, kuweka nywele dawa, kutengeneza kucha, kufanya pedicure, kunyoa wadada style zote. Yes, na vingine vingi vinavyohusu urembo.
Sasa unajua nilijua unawahi, kumbe bado una muda. Sasa kuna issue moja nihitaji nikuulize sasa kuhusiana na ajira. Kuna baadhi ya watoto wengi wamesoma kwa mtaani hawana ajira, pengine kuanzisha shughuli au kuanzisha saluni inaweza ikawa ni mojawapo ya kutoa ajira mtaani.
Of course hilo ndio lengo. Ndio lengo, kwa sababu mtu anapoamua kujiajiri ili alete mafanikio chanya lazima aajiri. Ehe. Kwa hiyo kuna nafasi kwa mtu ambaye amekidhi vigezo, amesoma, anajua mambo ya ususi, anakaribishwa sana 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 kuja kufanya kazi. Yes, Pako Kellie Brows inaajiri. Mtu ambaye anahitaji kufanya kazi anakaribishwa sana, ajue kusuka. Ajue kusuka, ajue kufanya makeup, anajua mambo ya urembo, anakaribishwa sana sana.
Vipi sasa kwenye swala la wanafunzi? Hiyo nafasi ipo au haipo? Kuna baadhi ya watu wanahitaji, asasa mabinti wanatamani sana kuwa kama wewe Angel, wanatamani kufanya kama kitu ambacho unakifanya wewe, pengine wanahitaji mafunzo, wapate mafunzo, wawe kama waajiriwa ambao watakuwa wameajiriwa hapa. Hiyo nafasi inaweza kupatikana?
Kwa sasa hapana. Yaani kwa huu mwanzo hapana, yani hakuna mafunzo. Kwa sasa hivi bado tuna, unajua ndo tumefungua, kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi, tunahitaji wafanyakazi, tunahitaji tujitangaze, watu wajue usanifu wetu, wajue tunavyofanya kazi. Yaani bado tunahitaji tupate watu watuamini. Lakini sio ndani ya muda mrefu sana. Kuna muda tu utafika hapo, sio muda mrefu sana tutaanza kuajiri.
Okay. Vipi kwenye uwekezaji huu? Kuna mwandishi mmoja alikuwa ameshakuuliza hili swali na naomba nilirudie pia.
Tunapozungumza kwenye kufanya vitu kama hivi, lazima kuwepo na support, au yawezekana umejiweza wewe mwenyewe, sijajua. Na lakini pia nasikia kwamba nyuma ya mwanamke kuna mwanaume, kwenye mafanikio ya mwanamke kuna mwanaume, kwenye mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke. Hii imekaaje? Wewe uko single, umedhubutu wewe kama wewe au kuna support?
Kwanza kabla sija kujibu hilo, kuna hilo nimesema ndo tutaanza kuajiri, naomba nirekebishe. Tutaanza kupokea wanafunzi. Kuajiri tunaajiri. Yes, ngoja nataka nirekebishe. Lakini kwenye upande wa mafanikio yangu nyuma kuna mwanaume, yes, yupo mume wangu. Namshukuru sana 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 sana. Namshukuru ni mara ngapi sijui namshukuru, lakini namshukuru sana. Amehusika sana kwenye mafanikio yangu. Tumepambana toka mwanzo, ni muda mrefu of course tumeanza hapa, tumeanza hizi process. Hii project imeanza ni muda, so leo sema watu wengi walikuwa hawajui. Kwa hiyo tumepambana tokea mwanzo, from the beginning, yani tupo pamoja mpaka leo. Leo tumekuja kuhitimisha, kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili yake. Yes.
Kwa hiyo Angel, wewe ni mama mwenye familia?
Yes, mimi ni mama. Ni mama, nina watoto, ninawalea, nina mtoto mmoja lakini na watoto wanawalea. Kwa hiyo mimi ni mama wa watoto wengi.
Okay. Mwisho sasa, wito kwa jamii inayokuzunguka, lakini pia kwa wateja wako ambao wanakutazama, wanakusikiliza, unawaambia nini kwa pamoja?
Kwa jamii, hasa upande wa wanawake, tufanye kazi. Tufanye kazi, tupambane. Sio zamani, sasa hivi ni sasa. Wanawake wanafanya kazi, wanawake wapo same way na wanaume kwenye kufanya kazi. Yes, kwa hiyo tupambane sana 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 sana. Wanawake wavivu jamani, wanawake wavivu, mwamke majumbani mfanye kazi. Lakini kwa upande wa wateja wangu ninawakaribisha sana. Kellie Brows kuna vitu vingi sana ambavyo ni very unique, ambavyo vitaleta mtazamo chanya kwa Wanangara, kwa sababu malengo yetu ni kuleta vitu ambavyo ni vya tofauti. Kwa hiyo karibuni sana sana sana.
Umezungumzia wanawake wavivu, na hilo ni jambo ambalo kuna kipindi nilikuwa sokoni pale Ngara mjini nazungumza na baadhi ya wanawake. Kuna baadhi ya wanawake walifoka kweli kweli kuhusiana na hicho kitu. Hawa wanawake ambao wao ni wanawake wanaokaa majumbani, hawataki kujishughulisha na kitu chochote, wanategemewa kuletewa. Yaani nikiwa na maana ni wamama wa nyumbani, au unawaambia nini? Wafanye nini hao wanasuke kwenye hilo janga?
Unajua kwanza maendeleo ni uamuzi wa mtu. Ehe, kuna sio dhambi lakini mtu akikaa nyumbani sio dhambi, lakini kwa karne tuliopo kwa kweli haitakiwi, haipendezi. Kama mtu amekaa nyumbani ana yani kwa yeye mwenyewe anaona ni sawa, it's okay, lakini mimi kwa mawazo yangu wanawake wapambane, wanawake wafanye kazi, wanawake wajikwamue kwa chochote kile.
Sawa, mtazamaji wa Bilomo TV, naam, kigoda chetu tulikuwa tumekisimika hapa kata ya Kabanga wilayani Ngara, na ndo tunahitimisha hivyo. Tumezungumza na Angel ambaye ni mmiliki wa saluni hii ambayo inazinduliwa siku ya leo. Mimi naitwa Andrew Emmanuel Kadida, endelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment ili wa kwanza kutazama video zetu.